Ndugu zangu wote, hata wasiokuwa Waislamu ambao wananisikiliza katika muhadhara huu wa Kiislamu, kwa sababu dini tukufu si ya Waislamu tu peke yake. Kwa hiyo tukikaa hapa kuongea, hatuongei tu na Waislamu peke yake. Tuna mkhatibu Sheikh Samir personally ambaye ni amepotosha, lakini tunalenga pia kufikisha ujumbe kwa watu wote, kwa sababu katika Suratul A'raf aya 158 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kul ya ayyuhan nas, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Kwa hiyo tukiongea yanayohusiana na Uislamu hatuwalengi Waislamu peke yao, tunawakhatib watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tungelipenda kufanya yani hitimisho, tulete khulasa kwamba masala ya ityanul mar'a fi duburiha ni masala ya kifiqhi, hiya mas'alatun fiqhiyatun khilafiyya. Nukta ya kwanza, maulamaa wa Shia Ithna Asharia wametofautiana katika hukumu ya masala hii chini ya aya ya 223 ndani ya Suratul Baqara, nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Wametofautiana. Wapo maulamaa wa Shia waliosema ni karaha, waliosema ni karaha shadida na waliosema haram. Kwa hiyo kundi kubwa la maulamaa wa Shia Ithna Asharia wamesema kwamba kitendo cha kumwingilia mke kinyume na maumbile ni haramun, ni haramun, ni haram. Hauwezi ukaacha kauli ya wengi ukaja kushika kauli ya wachache na wakasema tunasikia ni itikadi ya Mashia. Wewe utakuwa ni mpotoshaji, wewe utakuwa ni mtu muovu katika jamii, wewe utakuwa ni mtu wa fitna, wewe utakuwa ni mtu wa nifaq, wewe utakuwa ni mtu mwenye hikdi. Utakuwa unasema hayo ukiwa na chuki, utakuwa unasema hayo kwa ajili ya kuficha haki na ukweli na uhakika ambao upo wazi katika vitabu vya Shia Ithna Asharia. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, masala hii pia, masalatu ityanul mar'ati fi duburiha, katika ulimwengu Ahlu Sunna wal Jamaa pia wametofautiana, lakini maulamaa wengi wa upande wa Shia, wa upande wa al-Imam Maliki, na maulamaa wengi wa upande wa al-Imam Shafi wamejuzisha kwamba ni ruhusa, inaruhusiwa kumwingilia mke kinyume na maumbile. Riwaya zingine, ndugu zangu Waislamu, kuna fihi shanaa, yani hawezi ukataja, kwa sababu riwaya zingine maimamu alfuqaha wa ahlu sunna wal jamaa wanasema wao wakithibitisha kwamba sisi tumefanya. Sasa riwaya zingine tunaepuka tu kuzitaja, lakini zipo katika vitabu na hapa nilipo ninazo, lakini naona kwamba kuna ukakasi kidogo kutaja hizo riwaya wakithibitisha, na nadhani wale ambao ni wasomaji wa vitabu watakuwa wanatambua hizo riwaya. Imam Maliki mwenyewe anasemaje yeye mwenyewe juu ya nafsi yake, na ni kiongozi wa madhhab katika madhhabu kubwa za Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo na wao wametofautiana, si wote Waislamu wa madhhabu ya Ahlusunna wal Jamaa waliosema kwamba inajuzu, bali wapo wengine ambao wamesema haijuzu, ni haramu. Kwa hiyo na wao wametoa hukumu tofauti kuhusiana na masala hii moja ambayo ni sehemu ya ikhtilaf baina ulama ashia wa sunna. Wametofautiana wote. Wapo maulama wa ahlusunna wal jamaa ambao ya rai yao ni sawa na rai ya Shia Ithna Asharia, yani ya baadhi ya maulama waliokuwa wengi wa Shia Ithna Asharia, na wapo ambao wameafikiana wa pande mbili kuwa na rai moja katika masala hii. Kwa hiyo al-Imam Malik wa al-Imam Shafi fi wananukuu hawa riwaya kutoka kwa masahaba, baadhi sahaba. Kwa hiyo tunasema al-Imam Malik, al-Imam Shafi wa baadhi sahaba wa tabi'in yubihuna lizawji ay yujami'a zawjatahu fi duburiha, katika ulimwengu ahlu sunna wal jamaa.
Walakin wanasema hunaka dhawabit wa hiya anna, wanataja dhawabit za kufata. Kauli ya kwanza jaiz wanasema, kisha wanasema wa hunaka dhawabit. Dhabitu ya kwanza an takuna almar'a, mwanamke anatakiwa kuwa ala ikhtiyarin walaysa an ikrah. Wanasema hawa maulama wa ahli sunna wal jamaa katika madhhabi ya Imam Malik na Imam Shafi wa baadhi sahaba wa tabi'in, ya kwamba almar'a an takuna ala ikhtiyari, kwamba mwanamke awe ni mwenye khiari, sio an ikrah. Kisha wanasema alla yakuna hunaka dhararun au idhrar, kusiwe kuna madhara yoyote yanapatikana katika kitendo hicho. Kisha wanasema waqalu nastadillu bikitabillah, kisha wanasema tunastadili katika kujuzisha bikitabillah, katika aya Mwenyezi Mungu, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Kisha wanasema katika hii aya wa anna lizamani wal makan, na wanasema hii anna iliyokuja katika hii aya hiya lizaman, yani waingilieni wake zenu vyovyote mpendavyo. Wanasema lizamani wal makani, wakati wowote na eneo lolote, sehemu yoyote. Ni maulama wa ahli sunna wal jamaa, rejea katika vitabu vyao chini ya tafsiri ya hii aya. Sasa sisi tunaongea muda huu na watu wote waelewe kwamba huu ni ukweli uliopo katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, na watambue ya kwamba shekhe, nimeambiwa Sheikh Samir amedhamiria kuvunja umoja wa Waislamu ambao wamezoea kuishi kwa pamoja. Anajaribu kuleta hii masala ambayo ni mas'alatun khilafia ili aweze kuingia fitina baina yao. Ni kwa sababu ni mtu mwenye chuki dhidi ya madhehebu ya Shia Ithna Asharia, dhidi ya madhehebu ya wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambao tangu karne na karne wamezoea kuishi pamoja na wafuasi wa madhehebu ya madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Na hata kwa Tanzania mashia, wafuasi wa madhehebu zote nne za Ahlu Sunna wal Jamaa wanaishi kwa pamoja, wanashiriki katika zile nukta ambazo ni nukati mushtaraka, wanashiriki kwa pamoja katika majalisi mbalimbali, wanakaa kwa pamoja, wanazungumza. Lakini huyu anakuja na akwal za kuwatenganisha, za kupandikiza chuki baina yao, za kuvunja umoja baina yao, za kuleta maneno ya karaha baina yao. Ni mtu ambaye ni mbaya ambaye amedhamiria kuleta kuparaganyisha jamii ya Watanzania. Imamu Ali karramallahu wajhi anatuambia lau sakata aljahilu makhtalafa nnas, ya kwamba jahil, mtu ambaye ni mjinga asiyejua, angelinyamaza, makhtalafa nnas, watu wasingelitofautiana katika jamii. Yani wale watu ambao ni majahili popote pale walipo, wawe chuoni, wawe nyumbani, wawe barabarani, wawe masokoni, wangelinyamaza katika masaili mbalimbali ambayo hawana takhasusi nayo, katika masaili ya kiuchumi, katika masaili ya kisaikolojia, katika masaili ya kisiasa, katika masaili ya masuala ya kijamii, hawana ujuzi nayo, hawajafanyia itilaa, hawana itilaa kamili, wangeliamua kukaa kimya na wasisimame kuongea. Makhtalafa nnas, watu wasingelitofautiana, watu wangeliishi vizuri katika jamii, wangelikaa kwa pamoja, wangelishirikiana katika mambo mengi ambayo yanawaunganisha kwa pamoja, mambo ambayo kuna nukati nyingi ambazo Waislamu wa madhehebu tofauti wanashirikiana katika masuala hayo, na ni machache tu ambayo wanatofautiana, lakini wanaacha yaliyokuwa mengi ambayo ni nukati mushtaraka. Hawa watu ambao ni watu wenye kubeba nifaqi wa hikd wal hasad katika nafsi zao, wanakuja katika zile masala ambazo ni mahalu ikhtilaf hata kwao wenyewe maulama wa ahlusunna wal jamaa kuzitumia kwa ajili ya kuweka mipaka baina ya Waislamu hawa na Waislamu hawa, na kwamba wasikaribiane, wasikae pamoja, wasifanye wasizungumze pamoja, wasishirikiane katika mambo yanayohusiana na Uislamu wao. Katika Uislamu hakuna kitu kama hicho, na watu hao inabidi tuwakatae katika jamii zetu.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Uislamu unasema tushikamane katika kamba moja. Wala tanazau fatafshalu, wala msizozane, mtakuja kushindwa nyinyi. Kuwa kiongozi wewe si haina maana ukawaparaganyishe Waislamu. Unakaa na watu ambao ni busata, ambao unahisi unawazidi elimu, unawapotosha katika vitu ambavyo vipo katika vitabu, wala hausomi na unasema nimesikia. Kwa hakika hii ni tabia isiyokuwa mzuri, na sisi ndugu zangu Waislamu tunaomba tuishi daima kama tulivyozoea kuishi zama zote katika mshikamano wetu. Maulama wengi nchini Tanzania wameishi kwa pamoja. Almarhum Sheikh Muhammad Ayub, msomi sira yake hakuwa na akitafuta zile ikhtilafat, bali alikuwa akitafuta zile nukta ambazo ni mushtaraka ili Waislamu waishi kwa pamoja katika jamii. Wote waliosoma kwa Sheikh Muhammad Ayub wana akhlaki za namna hii, wala hauwezi ukaona wanafanya kuparaganyisha Waislamu katika jamii. Na nyinyi ni mashahidi, tafute mtu yoyote ambaye kasoma kwa Sheikh Muhammad Ayub utaona. Hata huyu Sheikh Samir ambaye amekuja kumkaima almarhum Sheikh Muhammad Bakari, pia tafuta sehemu yoyote kama utaona kwamba alikuwa akizozana na Waislamu wa madhehebu ya Shafi'i au Hanbali au Hanafi au Maliki au Shia Ithna Asharia, hautaona. Sasa huyu tukaja juzi tu anakuwa anaota mapembe na anataka kuwaparaganyisha Waislamu waliozoea kukaa kwa pamoja. Tujifunze hata kwa mufti wetu wa Tanzania ni namna gani anavyoongoza vizuri Waislamu wa Tanzania katika hali ya mshikamano, katika hali ya upendo. Tunakaa kwa pamoja, tunazungumza yanayowahusu Waislamu, wala hauwezi ukamwona hata siku moja anashambulia Waislamu wa madhehebu hii au ile. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.